Na mtazamaji wa TBC, karibu kwa habari za michezo na burudani, tukianzia pale za Swaziland ambapo wawakilishi wa Tanzania Bara katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika Azam wametupwa nje ya mashindano hayo baada ya kufungwa magoli 3-0 na Mbabane Swallows ya Swaziland. Katika mchezo huo wa marudiano hatua ya mzunguko wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa taifa wa Somhlolo mjini Mbabane, wenyeji walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0 hadi wakati wa mapumziko. Kipindi cha pili wenyeji walifunga mabao mawili na kumaliza mchezo kwa ushindi wa magoli 3-0 na hivyo kupata ushindi wa jumla wa magoli 3-1 dhidi ya Azam FC. Mbabane Swallows sasa wamefuzu kwa hatua ya mzunguko wa pili wa mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakisubiri kupangiwa mpinzani wa kupambana naye katika mchezo wa mwisho kabla ya hatua makundi, ambapo katika hatua hii timu nyingine 16 kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwemo Yanga zitakutana na timu nyingine 16 zinazoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Katika matokeo mengine, Apaches Academy ya Cameroon wameaga mashindano haya baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kufuatia ASEC kushinda magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza wiki iliyopita. Katika michezo mingine itakayochezwa baadaye, Super Sports United ya Afrika Kusini wanawalika Al Ahly Shendi ya Sudan. Timu ya jeshi ya Sierra Leone ya SLAF watakuwa wenyeji wa klabu Africain ya Tunisia wakiwa na mlima mrefu wa kupanda kufuatia kipigo cha magoli 9 kwa ubuyu walichokipata katika mchezo wa kwanza. Hilal Obeid wenyewe wanawaalika Sanga Balende katika mchezo mwingine wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.